بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1443, katika silsila ya vikao vya Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Kalimullah Musa alayhi salatu wassalam, na tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumza niqash iliyokuwa baina Firaun na as-sahara, wale wachawi waliomwamini Musa alayhi salatu wassalam. Na tukataja kuwa kama vile Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika kitabu chake katika sehemu nyingi sana kisa cha Musa alayhi salam, na hii yote ni kwa sababu kuna ibra kubwa sana katika maisha ya Musa alayhi salatu wassalam. Hakuna mtume katika Qur'an ametajwa mara nyingi na visa vingi vyake kama Musa alayhi salam. Na katika visa ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia katika kitabu chake, na kisa hiki kina mazingatio mengi sana, ni qissatu mu'mini ali Fir'aun. Qama rajulun mu'minun min ali Fir'aun faqala kalimata haqqin 'inda sultanin ja'ir. Alisimama bwana mmoja katika watu wa Fir'aun, maana katika kabila la Fir'aun, akazungumza haki mbele ya huyu kiongozi ambaye alikuwa ni dhalim, ambaye ni Fir'aun. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia kisa cha huyu mu'min katika watu wa Fir'aun kwa kirefu katika suratu Ghafir kuanzia aya 28. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: وقال رجل مؤمن من آل فرعون, na akasema mtu mmoja mu'min katika watu wa Fir'aun, yaktumu imanahu, aliyeficha imani yake. Bimaana huyu bwana alimuamini Musa, lakini kwa kuchelea na kuogopea vitimbi vya Fir'aun na uovu wa Fir'aun akaficha imani yake. Bimaana akawa yuko na watu wa Fir'aun, lakini yeye amemfuata Musa alayhi salatu wassalam. Waqala rajulun mu'minun min ali Fir'aun, na maneno haya ameyazungumza baada ya maazimio ya Fir'aun kuwa ameamua amuue Musa, sababu ilifikia mahali ikawa njia ya kunyamazisha ile haki aliyokuja nayo Musa alayhi salam ni kumuua. Na hili amelitamka, waqala Fir'aun dharuni aqtul Musa waliyad'u rabba. Fir'aun akasema, hebu niacheni nimuue huyu Musa, nimuadhibu kwa kumuua, na amuombe Mola wake anizuie mimi nisimuue. Inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad, mimi naogopa isije akabadilisha dini yenu mliokuwa nayo, au akadhihirisha ufisadi katika hii ardhi, yani yeye ndio akawa yuwaua na kuleta uharibifu katika ardhi. Firaun ikawa huo ndio msemo mbiu wake kuwa amuue Musa alayhi salam, na Musa aende akamuombe Mola wake kama ni kweli mimi siogopi, kwa sababu mimi nawaogopea bwana, asije akawabadilishia dini yenu. Waarabu zamani wana mashairi mazuri wasema kuhusu mbweha, lakini ndio mfano wameupiga wa watu kama hawa. Baraza tha'labu yawman, siku moja wasema alijitokeza mbweha, fi thiyabil wa'idhina, katika nguo ya wanaotoa mawaidha, ati mbweha atoa mawaidha. Wamasha fil ardi yahdi wa yasubbu almakirina, akawa yuatembea katika hii ardhi yule mbweha hata kuongoza watu, huku yuwatukana watu wa vitimbi. Na kwa Waarabu yajulikana kuwa athalabu makkar, yule mnyama yule mbweha ana vitimbi kweli kweli, ati yeye atukana watu wa vitimbi, watu wabaya sana, kumbe ni yeye. Sasa Firaun asema inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad. Yeye ndiyo amuita Musa ni mfisadi. Na hii ni kama wasema Waarabu, yule mbweha alisema siku moja, utlubu dika yuadhin, hebu mtafuteni jogoo awike adhini, yuadhin li salati subhi fina, atuadhinie swala ya alfajiri bwana. Lakini wakasema mukhti'un man dhanna yawman anna lithalabi dina, amekosea yule siku moja anayedhania kuwa pia mbweha eti ana dini. Sasa kama yule jogoo na mbweha wa Arabu wanaotoa mfano, ataka kumla yeye basi tu ammalize, lakini ajifanya amtakia kheri, njoo uadhini bwana, alafu tutaswalisha, kumbe ndio ataka kumla. Firaun anataka kuwapoteza watu wake, lakini yeye awaambia niwacheni tena, asema ni kama ambaye watamzuia. Yani unaona anavyoleta ile sura kama nyacheni bwana, nimuue Musa mimi, kwa sababu mimi nawaogopeni nyinyi, asije akawabadilisheni nyinyi dini yenu. Bila shaka alikuwa akiwachezea hisia zao watu wake. Sasa huyu mmoja hili jambo hakulikubali, akawa yuwazungumza huku ameficha imani yake katika moyo wake, asema ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mtamuua mtu kwa sababu anasema Mola wangu ni Allah. Waqad jaakum bilbayinati min rabbikum, na hadi naye amekujieni na hoja zilizo wazi kutoka kwa Mola wenu. Wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu, na ikiwa yeye ni muongo basi uongo wake ni juu yake mwenyewe. Wa in yaku sadiqan yusibukum ba'dhu alladhi ya'idukum, na ikiwa ni mkweli yatakufikieni baadhi ya hayo aliyowaonya kuwa yatawapata katika adhabu ya Allah. Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab, hakika Allah hamuongozi anayepituka mipaka tena muongo mkubwa. Kwa huyu bwana ni kama alikuwa awaonya watu wake kutokamana na kitendo cha kuwazimia kumuua Musa alayhi salatu wassalam. Kisha akawapa mawaidha watu wake na kuwaambia, ya qaumi lakumul mulku al-yawma dhahirina fil ardh, enyi watu wangu leo mna ufalme nyinyi, mmeshinda katika ardhi. Allah amewapa ushindi na ufalme katika hii ardhi, yani ardhi ya Misri. Kisha akawaambia, faman yansuruna min ba'si llahi in ja'ana, Ni nani atakayetusaidia kutokamana na adhabu ya Allah kama itatufikia sisi kwa sababu ya kumuua Musa? Nani atakayezuia hiyo adhabu? Qala Fir'aun, Fir'aun akajibu na kusema, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila ar-rashad, sikupeni shauri isipokuwa ile niliyoiona mimi ni ya sawa, wala sikuongozeni isipokuwa katika njia ya uongofu. Kwa Firaun anamwambia, rai ni rai yangu mimi niliyowapa kama mwaitaka, na hukumu ni hukumu yangu mimi niliyoitoa, na mimi naona nimuue nani? Nimuue Musa, mulie mbali Musa, ili kuzuia shari yake na ufisadi wake, na wala siwaongozeni nyinyi isipokuwa njia ya sawa, mimi nawaelekeza katika usawa. Sasa kuna baadhi ya watu wa mara nyingi utawasikia wakisema wale walinganizi wa batil wale, lakini yule yuwasema yeye yuko kwenye haki, wacha huyo. Hata Firaun pia sema hivyo, wacha huyo si chochote. Firaun ambaye alikuwa njiovu, lajua na ndani ya nafsi yake kwa yeye muovu, pia eti yeye awaambia watu wake, ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila rashad. Yeye awaambia watu wake awaongoza kwenye njia ya sawa, adai hivyo. Wala usishangae wewe na mpotofu akawa adai kile anacholingania yeye ni haki, hata akawa muovu kiasi gani, yeye ajiona anacholingania yeye ni haki. Na hivi ndivyo alivyofanya Firaun. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب. Yule mu'min akawa yuwaambia watu wake akiwatakia kheri, mimi nawaogopeeni nyinyi mkimuua Musa kwa dhulma na uadui, kule kumuua Musa kutuletee sisi adhabu kama adhabu iliyopata makundi yale yaliyopita huko nyuma yaliyowakhalifu mitume wa Allah. Mithla yaumil ahzab, mimi nakuogopeeni nyinyi mfano wa siku za makundi ya huko nyuma yaliyowakhalifu mitume. Na hapa pia wapata faida. Wakati mwingine uliza huyo hizbi nani? Hizbi ni mtu yoyote anayekhalifu njia ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wakikhalifu mpaka kuwa kufuru mitume wa Allah, basi watakuwa katika ahzabul kuffar. Na ikiwa watakhalifu ule mfumo lakini kiasi cha kuwa haiwatoi katika Uislamu, watakuwa hizbiyun hata katika Uislamu. Kwa hiyo akawaita hawa makundi mithla dabi qaumi nuhin wa 'ad wa thamud walladhina min ba'dihim wama Allahu yuridu dhulman lil'ibad, mfano wa hali ya watu wa Nuh na Ad na Thamud na wale wa baada yao, na Allah hataki kuwadhulumu waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala ana haja ya kuwadhulumu waja wake, lakini nawaambieni isije ikawapate nyinyi kama ada ya wale waliokufuru na kuwakadhibisha mitume kabla ya huyu Musa alayhi salatu wassalam, kama watu wa Nuh, watu wa Ad, wa Thamud na wale waliokuja baada yao. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza wote, na wao walikuwa wanayo tarehe hiyo, aliwaangamiza wote huko nyuma. Na wala Allah hataki kuwadhulumu waja wake, awaadhibu kwa madhambi yao. Fakullan akhadhna bidhambihi, kila mmoja alichukuliwa kupatilizwa kulingana na madhambi yake aliyofanya. Akaendelea huyu bwana na kusema, wa ya qaumi inni akhafu alaykum yawma at-tanad, na enyi watu wangu hakika mimi na kuhofieni siku ya mayowe, ay yawm al-qiyama. Watu watakuwa wakiitana na kupigizana kelele siku hiyo, imma kwa sababu ni jamaa yake au alikuwa na cheo katika huu ulimwengu, akidhania kuwa njia hii itamfaa katika siku ile nzito. Watu watakuwa fulani, kama vile hapa sasa hivi jamaa aingia kwenye matatizo asomtaja Mola wake mama, basi huko huko sasa Yaitwa yauma tanad. Watu watakuwa wakiitana siku hiyo, wadhania kuwa hayo ya kuitana yatawasaidia, wala hawasaidii chochote. Yauma tuwalluna mudbirina ma lakum min Allahi min asim wa man yudlilillahu fama lahu min had. Siku mtakapogeuka kurudi nyuma, hamtakuwa na wakukulindeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kuhukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupotea, basi huyo hana wa kumuongoa. Kisha akawakumbusha jambo muhimu sana, kwa sababu pale Masar aliwahi kutawala Yusuf alayhi salatu wassalam, na sote tufahamu, tulizungumza kuhusu Yusuf alayhi salam na namna gani Allah mpaka akamfanya ni mfalme wa Misr. Na hili lilikuwepo katika tarehe na Firaun alijua, sababu hakuna ambaye yafichika kwake yale matukio yaliyotokea wakati wa Yusuf alayhi salatu wassalam. Na huyu Firaun ni silsila ya wale wafalme ambao wametawala Masar. Yule bwana akawaambia, walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayinat. Na Yusuf alayhi salam kabla ya Musa aliwajilieni nyinyi na aya za wazi, akawajilieni na hoja za waziwazi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi, lakini nyinyi mliendelea katika shaka kwa yale aliyokuleteeni Yusuf alayhi salam. Alikuja Yusuf akawalingania, mkabakia katika kukadhibisha yale alikuja nayo. Hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, mpaka alipokufa mkasema Allah hataleta kabisa mtume baada yake. Khalas, alipokwenda Yusuf ashakwenda, mkazidi kuwa na shaka, hatotumiliza Allah mtume baada ya Yusuf. Kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab, kama hivyo Allah subhanahu wa ta'ala humwacha kupotea anayepituka mipaka katika maasi, anayejitia shaka. Kisha zikaja aya, Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kuhusu Firaun. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب. Firaun akasema, ewe Haman. Haman alikuwa ni waziri katika mawaziri wa nani? Wa Firaun. Na alikuwa yeye akisimamia katika kazi kubwa kama jeshi la Firaun na nini, yeye ndo akisimamia. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mtihani watu wa Firaun, walikuwa na ilmu ya kidunia ya hali ya juu sana, ilmu ambayo leo watu wasema wamesonga mbele sana katika ilmu ya kidunia, lakini wallahi kuna ilmu waliokuwa nayo wale mpaka leo watu hawana. Na mfano mzuri ni ule aliotaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa Firauna dhil autad, ahram zile mwaziita pyramid walizojenga watu wa Firaun, mpaka leo ni kituko ambacho hakuna mtu ajua wale watu waliweza vipi kujenga yale madude. Mpaka leo watafanya utafiti we hawajui kile kitu kimejengwa kwa njia gani. Yale mawe yalivyokuwa makubwa, yale bloki moja lilivyokuwa kubwa, lilibebwa vipi likafikishwa kule juu? Ushafikiria lilibebwa vipi lile jiwe likafika? Ni ndefu ndefu sana pyramid, mwingine kimo ya jabali. Walipanda vipi binadamu wa wakati ule mpaka kufika kule juu? Yarhamukallah. Na jiwe hilo kubwa sana. Watu watadanganyana, sijui wachora vibonzo, sijui walikuwa wale Banu Israili wakiburuta na kamba, wao wafanya mchezo. Nenda kaburute uone kama waweza. Wampandisha nini? Vipi? Allahu a'lam, sijui. Hata leo mpaka leo wataalamu hawajui wale mabwana walifikisha vipi wakaweza kujenga namna ile. Kwa hiyo ilmu walikuwa nayo. Amwambia Haman Firaun, sababu walikuwa waona waweza kufanya. Ya Haman ibn li sarha la'alli ablughu al-asbab, ewe Haman nijengee mnara mrefu ili nipate kuzifikia njia. Sasa iwataka kwenda kwenye njia za wapi? Njia za mbinguni kule juu. Asbab, alikuwa jeuri Firaun.
Ati Firaun atakujengiwa mnara afike mbinguni kule juu juu kabisa. Ehe, ukafanyeje bwana Kuba? Asema asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa, njia za mbinguni ili niende nikamuone Mungu wa Musa, nitaka kwenda kumuona kule juu. Muelewa? Lakini ataka kupanda juu kwenda kumchungulia Mungu wa Musa yuko juu. Firaun asema maneno haya, fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba, kwa hakika mimi bila shaka namjua kuwa huyu Musa ni muongo tu. Wewe wafahamu nini katika maneno? Ni kuwa Musa amemwambia Mola wake yuko wapi? Yuko juu. Firaun asema nitaka kwenda kumuona mimi na hakika huyu Musa anidanganya, muongo, hayuko huko juu. Muelewa sijui? Na ndio hapo wanaovioni niliwahi kuwatajia wakasema kuwa yoyote anayekanusha kuwa Allah yuko juu itikadi yake ni ya kifiraun, na yule anayeitakidi kuwa Allah yuko juu basi huyu itikadi yake ni kama ya Musa alayhi salam. Kwa sisi tunasema kuwa Musa alikuwa mkweli, kuwa Allah yuko juu. Hawe wasemaje bwana? Musa alikuwa mkweli ama muongo aliposema Allah yuko juu? Wasemaje wewe? Ukisema hayuko juu basi wewe na Firauni mnakwenda sambamba, mnakanusha kuwa Allah yuko juu. Musa amwambia Firaun Allah yuko juu. Firaun asema hebu nijengee mnara nikachungulie kule juu yuko. Mimi nina hakika kuwa huyu Musa anidanganya, hakuna kitu kule juu. Umeelewa? Kwa amemwita Musa muongo wakati Musa alipomwambia Allah yuko juu, eti ataka kuhakikisha. Jeuri kweli kweli, ataka kwenda juu huko nkatizame. Kadhali wakadhalika zuyina li fir'auna su'u amalihi, hivi ndivyo namna Firaun alivyopambiwa ubaya wa vitendo vyake, kibri, akawa ajiona aweza kufanya. Wasudda anis sabil, na akazuiliwa njia ya kuifuata haki. Wama kaidu fir'auna illa fi tabab, na vitimbi vya Firaun havikuwa isipokuwa katika kuangamia tu. Mtu aweza kuuliza, alafu kwani alijenga? Wewe uona yeye akili zake mzima aliposema maneno aweza kufanya hivi? Hata usiulize alijenga wapi, waweza wapi kujenga? Ujenge mnara wewe mpaka mbinguni sasa wapi? Maneno ya kiuenda wazimu tu alikuwa akizungumza Firaun. Haya anayazungumza kwa kibri tu, lakini hawezi kabisa kujenga mnara eti enda wapi? Ufike wapi mnara? Almuhim, yule mu'min wa ali Firaun akaendelea kuwapa nasaha watu wake. وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد, yule aliyoamini akawaambia, enyi watu wangu nifuateni mimi nitakuongozeni njia ya uongofu. Achaneni na Firaun, nyinyi nifuateni mimi. Awanasihi, nataka kuongoza katika haki, nifuateni nitawaongoza katika njia ya sawa na hidayah na haki. Ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa' wa inna al-akhirata hiya darul qarar, enyi watu wangu, hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe ya mapito tu, na hakika akhira ndiyo nyumba ya daima mtakaodumu milele kule. Kisha akawaambia, man amila sayi'atan fala yujza illa mithlaha, mwenye kufanya uovu hata lipo isipokuwa mfano wa huo uovu wake. Waman amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun faulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab, na yule anayefanya wema akiwa mwanamume au mwanamke na yeye ni mu'min, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu. Kisha akasema, wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najati watad'unani ila an-nar, enyi watu wangu, kwa nini mimi nakuiteni nyinyi katika uongofu na kuokoka na adhabu ya Allah, watad'unani ila an-nar, na nyinyi mnaniita katika moto, kwa nini iwe hivyo?
Mimi nawalingania nyinyi katika haki ili muokoke na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, musipate hasara hapa duniani na kesho akhira, kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya mema. Na nyinyi mwanilingania mimi katika kuingia motoni kwa kulilingania mimi katika ukafiri na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tad'unani liakfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar. Na niita mimi ni mkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, nimshirikishe na yule ambaye simjui, na mimi nakuiteni kwa mwenye nguvu mwenye kusamehe subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Firaun ana nguvu, basi Allah ana nguvu kuliko yeye, na Allah tena ni mwingi wa kusamehe. Kisha akaendelea akawaambia, fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Ikiwa mmekataa kunisikiliza, mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Wa ufawwidhu amri ila Allah, kwa mtakuja kuyakumbuka haya niliyowaambia, na mimi mambo yangu yote namkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha basirun bil ibad. Allah subhanahu wa ta'ala akimalizia kueleza kisa cha huyu bwana akasema, fawaqahu Allahu sayiati ma makaru. Allah subhanahu wa ta'ala akamlinda na ubaya wa hila walizozifanya watu wa Firaun. Wahaqa bi ali fir'auna su'ul adhab, na adhabu mbaya itawazunguka watu wa Firaun. Kifupi, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kisa cha huyu bwana katika hizi aya. Na hapa twaona namna gani kibri huwa ni sababu kubwa miongoni mwa sababu zinazompelekea mtu kuikataa haki. La si hivyo, Firaun alikuwa yuwajua ndani ya nafsi yake kuwa yale aliyokuja nayo Musa ni haki, hayana shaka. Na Allah subhanahu wa ta'ala hilo ameliweka wazi katika suratu An-Naml. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Walizikanusha aya zetu, lakini ndani ya nafsi yao walikuwa wanayaqini kuwa ni haki, lakini kwa dhulma na kibri wakazikanusha aya alizowaletea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hapa tupata faida kuwa anayelingania katika haki Allah subhanahu wa ta'ala atamuokoa kutokamana na vitimbi vya maadui. Sababu huyu bwana alipolingania katika haki, Allah mwisho akasema fawaqahu Allahu sayiati ma makaru. Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa na kumuhifadhi kutokamana na vitimbi vibaya, kwa sababu wataja mufassirin kuwa hata Firaun alitaka kumuua huyu bwana kwa maneno yake haya alikuwa akiyazungumza. Allah akamuhifadhi. Kwa mtu asiogope kulingania katika haki kwa sababu ya kuogopea vitimbi vya maadui, pamoja na kuwatakikana atumie hikma na utulivu, lakini asiogope kuwalingania watu na kuelekeza katika haki eti kwa sababu ya kuogopa vitimbi vya maadui. Yeye ni juu yake kuibainisha haki, na Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru katika hilo kama alivyomnusuru huyu mu'minu ali Fir'aun. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya kuna faida nzuri sana amezitaja katika kisa cha mu'minu ali Fir'aun, kuwa mtu mmoja tu peke yake aweza kuwa ni sababu ya kubadilisha au kuleta mabadiliko katika mujtamaa. Ukitizama katika tarehe ya Uislamu utakuta kuwa kumesimama aima katika tarehe katika mambo makubwa peke yao, na ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuleta mabadiliko katika ulimwengu. Mfano, Al-Imamu Ahmad rahimahullah katika fitnatu khalqi al-Quran, walipokuwa wale Mu'tazila Wameshikilia kuwa lazima Waislamu wote waitakidi kuwa Qur'ani si maneno ya Allah, ni kiumbe kimeumbwa kikaletwa. Alimamu Ahmad akasimama kisimamo cha kikweli katika kuipinga hii itikadi potofu na kusimamia katika haki. Wakati wengi katika wanaoviona walikuwepo wakati ule waliogopa kusimama katika haki kwa sababu ya kuogopea upanga wa kiongozi wakati ule, sababu kikataa wauawa, fungwa, uawa, pigwa. Lakini akasimama vile vile mpaka leo ajulikana kama Imamu Ahli Sunnati wal Jamaa, al-Imamu Ahmad, mpaka leo ajulikana na tarehe yamtambua namna alivyosimama katika haki. Ukija katika tarehe utamkuta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, pamoja na kuwa alikuwa na wanafunzi wake na ni wanaovyuoni wakubwa, alisimama dhidi ya batil akalingania katika haki, wakamfunga, wakampiga, wakamfanya mpaka mwisho wakafa jela. Hakufa jela kwa sababu alikuwa akipingana na viongozi, hata hana haja na uongozi wala hana haja ya kuingilia viongozi. Ni watu wa bid'a waliokuwa karibu na viongozi wakaambia mfungeni yule. Kwa nini? Kwa sababu ya masala kadha wa kadha wa kadha ya aqida. Na wakati mwingine wakimfunga kwa sababu ya masala nini? Ya kifiqhi, haswa akiyabainisha wamfunga kwa ajili hiyo. Hawana hila nyingine isipokuwa hiyo. Kiilmu amewashinda. Lakini nani hapa leo tukimuuliza awajua wale maadui wa Sheikhul Islam kwa majina yao, kwa huyu alikuwa katika maadui zake, ukimpinga Sheikhul Islam leo yuwakumbukwa katika tarehe wote, fi mazbalati tarikh, katika mapipa huko hakuna mtu watambua wala wakumbuka. Lakini akabakia Sheikhul Islam mpaka leo yuwatajwa. Wachana na ahlul bid'ah na chuki zao waende, lakini Sheikhul Islam ni Sheikhul Islam bimaana al-kalima, rahmatullah alayhi. Akaja akasimama Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, mtu mmoja tu, mpaka hivi leo ulimwengu mzima watu wafaidika wanaoitaka haki na vitabu alivyoviandika. Tena ukiangalia aandika vitabu karatasi moja tu. Wewe angalia Nawaqidhul Islam, Nawaqidhul Islam moja tu, juu mpaka chini hivi zishatajwa zote 10. Lakini ni wangapi katika huu ulimwengu wamefaidika na hizi rasaili? Al-Qawaid al-Arba' safha moja tu, ni wangapi wamefaidika? Wangapi? Al-Usul as-Sitta risala ndogo tu. Al-Usul al-Thalatha, Kitabu at-Tauhid. Umam Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni sababu ya kuongoka kuifuata tauhid kisawasawa kupitia vitabu na rasail za huyu bwana. Mtu mmoja tu, Mu'minu ali Fir'aun, alisimama katika watu wa Fir'aun, mtu mmoja tu, kuwa nasihi na kuwafikishia haki. Kwa usijidharau ukasema ah, mimi niko peke yangu bwana. Wamepita watu kisawasawa peke yao. Kinachotakikana ni ushujaa tu katika moyo wako, usiogope wala usirudi nyuma. Na wewe waangalie wale ambao utawataja, nenda kasome tarehe yao namna walivyosimama kisawasawa katika haki bila ya kuogopa, na tarehe ikawakumbuka kuwa hao walisimama wakalingania katika haki. Na mfano mzuri huyu mu'minu ali Firaun. Bila shaka lau kama tungeingia katika kuzungumza fawaid katika hizi aya ni marefu sana, lakini tulitaka kugusia tu kueleza kuwa katika matukio yaliyotokea wakati wa Musa alayhi salatu wassalam ni huyu bwana mmoja katika kabila la Firaun, katika watu wa Firaun, tena katika watu waheshimiwa katika serikali ya Firaun, alisimama na kuwa nasihi huku akiwa ameificha imani yake, na Allah subhanahu wa ta'ala akamuhifadhi kutokamana na vitimbi vya Firaun, na Firaun akaangamizwa kama tutakavyoona mbele insha Allah taala. Leo mmekusudia kumzungumzia huyu mu'minu ali Firaun peke yake, kisha insha Allah taala tutarejea katika kuendelea kisa cha Musa alayhi salatu wassalam katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.